Uko hatarini.
Mmewezaje kujua jina langu bila ya mimi kujua majina yenu?
Sikia, kuna mpango wa kutaka kukuua.
Mfalme amepitisha sheria isemayo yeyote atakayemtukuza Mungu mwingine isipokuwa yeye atatupwa kwenye shimo la simba.
Ni kweli, nilisikia sheria hii kabla sijatoka hekaluni. Hii si sheria ya mfalme, ni ya Asama na rafiki zake.
Utafanya nini?
Kile ninachoendelea kukifanya.
Labda ungesali ukiwa umejifungia.
Iwapo nitaogopa kufanya kilicho sahihi kwa sababu ya watu wengine, basi sitakuwa sahihi hata kidogo.
Daniel, niko hapa kukutia nguvuni kwa mamlaka toka juu.
Unaweza kunitia nguvuni, lakini si kwa mamlaka kutoka juu. Na kuheshimu kwa moyo wangu wote, mfalme wangu. Lakini sitakuwa tayari kuiheshimu sheria inayonizuia kusali kwa Mungu wangu wa kweli.
Sasa nikaona wifi anasema watu wanajazana, nikasema achana nao, viache. Kama wana uhakika havikuwepo basi viache. Yaani kawa sina wasiwasi. Aliporudi mbona mshukuru Mungu, ile hela wapendwa mlionipa ndio ilifanyika mbegu, ndio nilianzia mtaji. Yaani kulikuwa hakuna kitu. Wapendwa, sio kwamba ilikuwa haiumi, ilikuwa inauma, lakini sasa.
Ndio kitu cha maana kuliko chochote nilichokiacha popote. Ningetamani ije ifike wakati uwe unaabudu kwa picha hiyo, sio kwa kujitia moyo, sio kwa kukariri maandiko na kanisani tunasemaga hivi. Wewe mwenyewe unaona.